بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 3 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1446, katika darsa ya risala ya al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tuendelea na utangulizi wa pili. I'lam rahimakallah أنه يجب على كل مسلم ومسلمة تعلم ثلاث هذه المسائل والعمل بهن. Tulifikia الثانية، أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل. والدليل قوله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Jambo la pili katika yale mambo ambayo ni wajibu juu ya kila Muislamu, awe ni mume au ni mke, kujifunza أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته. Ajue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala haridhii kushirikishwa pamoja na yeye yoyote yule katika ibada. La malakun muqarrab, haridhii kushirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala hata akiwa yule anayeshirikishwa na yeye ni malaika aliye karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kama mfano nani? Jibril alayhi salam. Allah haridhii hilo. Wala nabiyun mursal, wala haridhii Allah kushirikishwa na mtume katika mitume aliyowatumiliza, hata akiwa yule mtume ndiye mbora wa mitume wa Allah, kama mfano nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la shirki Allah haliridhii. والدليل قوله تعالى: وأن المساجد لله, kwa hakika si vinginevyo misikiti ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi msiombe pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala ahadan, yoyote yule. Nakira fi siyaqi nahi tufidu al-umum, bimaana hapa hakuna kiumbe chochote kina haki ya kupelekewa ibada pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, vile kitakavyokuwa kile kiumbe. يقول الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى: أي المسألة الثانية مما يجب علينا علمه، مسألة ya pili au jambo la pili ambalo ni wajib juu yetu kulitambua na kulijua, أن الله سبحانه وتعالى لا يرضى أن يشرك معه في عبادته أحد، بل هو وحده المستحق للعبادة. الله سبحانه وتعالى haridhiki kushirikishwa pamoja na yeye yoyote yule, bali yeye peke yake ndiye anayestahiki kupelekewa ibada peke yake. ودليل ذلك ما ذكره المؤلف رحمه الله تعالى في قوله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. هي دليل تميتاج. فنهى الله تعالى أن يدعو الإنسان مع الله أحدا، Wallahu la yanha an shay'in illa wa huwa la yardahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hapa akatukataza kuomba sisi wanadamu yoyote yule pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala hakatazi jambo isipokuwa lile jambo haliridhii, halitaki, ndio maana amelikataza. Hakuliridhia, ndio maana akakataza. Waqala Allahu azza wa jalla, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema pia, in takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum, mkikufuru basi Allah subhanahu wa ta'ala si mwenye haja na nyinyi. Allah hawahitaji nyinyi, Allah ni mkwasi, hawahitaji waja wake. Lakini pia wala yarda liibadihi al-kufr, lakini Allah haridhii ukafiri kwa waja wake. Hili jambo halimfurahishi Allah subhanahu wa ta'ala, haliridhii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in tashkuru yardahu lakum, na mkishukuru yeye huwaridhia, huwaradhi nanyi, ikiwa mtamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala fa in tardaw anhum, mkiwa mtawaridhia hao wanafiki, fa inna Allah la yarda 'anil qaumil fasiqin, jueni kuwa hakika Allah hawaridhii watu waliotoka nje ya taa yake, waovu, mafasiq. Allah hawaridhii watu hao. Falkufru washirku la yardahu Allah subhanahu wa ta'ala, ukafiri na ushirikina Allah subhanahu wa ta'ala hauridhii wala haukubali. Bal inma arsala ar-rusula wa anzala al-kutuba limuharabati al-kufri wash-shirki wal-qada'i alayhima. Bali kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametumiliza mitume na kuteremsha na vitabu? Hakufanya hivyo isipokuwa kupiga vita kufru na shirki na kuvimaliza vitu hivi viwili, kuviondoa katika hii ardhi. Qala Allah ta'ala waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Akatuamrisha kuwapiga vita washirikina na kufaru mpaka kusibakie kufru, kusibakie fitna na kufru, iwe dini yote ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, aabudiwe yeye peke yake. Wa idha kana Allah la yarda bil kufri wash-shirki fa inna al-wajiba 'ala al-mu'mini alla yarda bihima. Na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala haridhii kufru wala haridhii ushirikina, basi ni wajib juu ya mu'min asiridhie vitu hivyo viwili, sababu havimridhishi Allah. Lianna almu'mina ridahu wa ghadabuhu taba'u ridha Allahi wa ghadabihi, kwa sababu mu'min kile kinachomridhisha yeye au kinachomghadhibisha yeye chafuata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaghdabu lima yughdhibu Allah wa yarda bima yardahu Allah azza wa jalla. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kile kinachomridhisha na mu'min pia aridhika nacho. Kwa aridhia kile kinachomridhisha Allah, na aghadhibika mu'min na kile kinachomghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana akichukia kile kinachochukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. وكذلك إذا كان الله لا يرضى الكفر ولا الشرك فإنه لا يليق بمؤمن أن يرضى بهما. كذلك يلويك ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala haridhii kufru na haridhii ushirikina, basi hailingani na mu'min kuwa hivi viwili vimridhishe yeye. Washirku amruhu khatir, na ushirikina jambo lake ni hatari sana. Na ndio maana katika yale madhambi ambayo watakikana walinganizi wawe juhudi zao kubwa wataelekeza katika kuwakataza watu ni dhambi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii dhambi Katika matatizo makubwa anayoyapata mja akifanya dhambi hii, qala Allah azza wa jalla, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwanzo ndiyo dhambi ya pekee ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hairidhii dhambi hii. Allah hairidhii dhambi hii. Kwa hivyo ikiwa hairidhii, basi hamsamehe yule anayefanya hii dhambi akafa nayo bila ya kutubia kwa Allah. Bimaana akawa mshirikina mpaka roho yake ilipotolewa amekufa katika shirki. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehe dhambi ya mtu anayekufa katika kuwa aliyekuwa amshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ama dhambi iliyo chini ya shirki kubwa huenda Allah akamsamehe yule anayemtaka. Kabair dhunub, imma Allah tahta almashia, Allah akitaka tamadhibu kwa kadri ya dhambi zake kisha amsamehe, au amsamehe moja kwa moja muingize peponi bila kumadhibu. وقال تعالى إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Katika madhara ya shirki ni kuwa ndiyo dhambi ya pekee inaumharamishia mja waliyadhu billah kuingia peponi. Kwa anayekufa na dhambi ya shirki ni haramu kwake yeye kuingia peponi. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah amemharamishia pepo yule anayekufa na shirki. Taib, ikiwa ameharamishiwa pepo makazi yake atakuwa wapi? Wa ma'wahu an-nar, kwa makazi yake atakuwa ndani ya moto wa jahannam milele. Wa ma lidh-dhalimina min ansar, na madhalim hawa washirikina hawatapata wenye kuwanusuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة ومن لقيه يشرك به شيئا دخل النار. Anayekufa hali ya kuwa ni muwahhid, ni mtu wa tauhid, hamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, huyu bila shaka makazi yake ni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata yakimpata yatakayompata kabla ya hapo. Bimaana, kwa mfano alikuwa na madhambi akatiwa motoni kwa ajili ya kumsafisha yale madhambi, mwisho wake ni wapi? Peponi. Lakini vile vile upande wa pili, waman laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar, ama yule anayekutana na Mola wake akiwa amshirikisha na chochote kile, hata akiwa ni mtume katika mitume wa Allah au malaika katika malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, motoni, waliyadhu billah. Maadamu umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na hukutubia hapa duniani ukafa na dhambi yako ya shirk, basi makazi yako ndani ya moto wa jahannam, iyadhan billah. Athalitha, jambo la tatu. Qala rahimahullah ta'ala, athalithatu anna man ata'a ar-rasula, kwa yule anayemtii mtume wa Allah, wa wahada Allah, na akampokesha Allah. Anna man ata'a ar-rasula wa wahada Allah la yajuzu lahu muwalatu man hadda Allah wa rasulahu, yoyote yule ambaye atamtii mtume sallallahu alaihi wasallam, akakubali kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam, wa wahada Allah, na akampokesha Allah katika ibada, hakuwa mshirikina, la yajuzu lahu, haijuzu kwake yeye, bimaana ni haramu, muwalatu man hadda Allah wa rasulahu, ni haramu kwake yeye kuwafanya vipenzi na kuwapenda wale wanaompiga vita Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Haifai kwa Muislamu kumpenda mshirikina, haifai.
Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi. Innahu la yuhibbul kafirin, Allah hawapendi wanaomkufuru, hawapendi washirikina. Kwa hivyo haifai kwa Muislamu kumpenda mshirikina. Na hili somo latakikana lisomeshwe sana kwa watu. Kama kuna jambo ambalo katika asri hii lapigwa vita na wengi katika watu, yarhamkallah, wameingia katika mtego wakateleza katika hilo, ni suala la alwala walbara, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo limepigwa vita sana, bali na wako katika watu ambao wanaojinasibisha na Uislamu wanaotumiwa katika kuuvunja huu msingi baina ya Waislamu, wavunje kabisa msingi. Walau kana aqraba qaribin, hata akiwa huyo mshirikina na huyo aliyokufuru ni mtu wa karibu zaidi na wewe, jamaa yako, haifai kumpenda. Lakini hapa napenda nitanabahishe jambo. Kusema haifai kumpenda ni kuwa humpendi kwa ajili ya dini yake potofu, humpendi kwa ajili ya ushirikina wake, lakini haijamaanisha kuwa unapomkuta mpiga ngumi. Hatuko huko. Jirani yako kuwa si Muislamu, wasema mgotee mlango kisha ushike nyundo, akifungua mpige. Haimaanishi hivyo. Wewe wachukie ule ukafiri wake, na maadamu yeye hakupigi vita, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allah hakukataza wewe kumfanyia wema na kumfanyia uadilifu, huenda Allah akamuongoza. Kwa haimaanishi kuwa waambiwa kuwa usimpende mshirikina, maana yake ni kuwa umpige, ubebe fimbo ukimwona mshirikina mpige. Wala si maana yake. Wamchukia kwa ule upotofu aliokuwa nao, lakini miamala ya kidunia waweza kufanya naye biashara, akakufanyia kazi, ukamfanyia kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na kijana wa Kiyahudi akimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alipokuwa mgonjwa akaenda akamtembelea, akamlingania katika Uislamu, akasilimu. Lakini alikuwa akifanya kazi kwake akiwa katika hali ya kuwa nani? Ni Myahudi, na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam afanya kazi chini yake Myahudi, yakhdumu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa mgonjwa, nyote mwajua kisa chake. Faadahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akaenda akamtembelea akiwa mgonjwa. Pamoja na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetufundisha hili jambo la kuwa tusiwapende makafiri, lakini angalia Mtume sallam aenda kumtembelea, si kuwa yuwampenda, la, ni muamala tu ule wa kidunia. Kwa kaenda akamtembelea akamlingania katika Uislamu, na kwa muamala mzuri huu aliofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule kijana akafanya nini? Akasilimu, kisha akafariki, akamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, au akaamrisha masahaba wamswalie, wamzike pamoja na Uislamu, mpaka akawa yotoka huko yasema alhamdulillah alladhi anqadhahu minan nar, alhamdulillah, Allah amemuokoa kutokamana na moto, sababu angekufa katika kufur angeingia motoni. Kwa ujue kuweka mizani, na jambo la kuchukia liko katika nini? Liko katika moyo wako. Sijui kitu gani cha kushinda katika hili jambo la kuchukia na kupenda liko katika moyo, ni kitu ambacho huonekani hivi. Kwa hivyo hakuna sababu ya wewe kutokuwa nacho hiki. Kwa huyu ni mushrik, basi mimi namchukia kwa dini yake ya ushirikina. Lakini miamala ya kidunia, nauza dukani, amekuja kununua, wewe kwa sababu ni mushrik ondoka hapa. Fanya naye biashara ukatazwa. Miamala ya kidunia haina neno. قال رحمه الله: والدليل قوله تعالى: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله Huwakuti watu wanaomwamini Allah na siku ya mwisho wanawapenda wanaompinga Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum. Nani wetu? Kwa hivyo hata wakiwa ni jamaa zao wa karibu, baba zao, watoto wao, ndugu zao, ni jamaa zao, na hao wanaosifika na sifa hii, ulaika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum biruhin min. Hao wanaosifika na sifa hii, hawa ameandika katika nyoyo zao imani na amewapa nguvu kwa roho kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wayudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, na atawaingiza katika mabustani yapitao mito kati yake, humo watakaa milele. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Laiti mngelikuwa mjishughulisha na kusoma kama upuzi mnaojishughulisha nao. Yani kuna baadhi ya watu kitu kidogo tukitokea hivi, yani humu sijui kuna uji wa wimbi huko kichwani. Sasa watoto tukipiga kelele, wewe akili yako yote yatoka. Laiti ungelikuwa jishughulisha na hicho kitabu na kufuatiliza namna hiyo, ungelikuwa baada ya muda mfupi ungelikuwa alimu. Wacha ukizima feni tu hapa sasa hivi watu wataangalia feni inazunguka, kitu pia kizungusha kama feni mpaka isimame, kisha ndo atafuatiliza kitabu. Na huu ujinga usiwe hivyo. Sio kitu kidogo cha kutoa hivyo. Subhanallah, tuzungumza tauhid, tuzungumze alwala walbara. Angalia pale mpaka waondoke wale, sio? Alafu ndo kitu kitarudi hivi. Sallallahu alaihi. ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Kwa Allah awe radhi nao na wao awe radhi na yeye. Hao ndio kundi la Allah subhanahu wa ta'ala, Hizbullah. Ala inna hizballahi humul muflihun. Tanabahi, kundi la Allah, hakika kundi la Allah ndilo lenye kufaulu. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, أي المسألة الثالثة مما يجب علينا علمه الولاء والبراء. Jambo la tatu ambalo ni wajibu kwetu sisi kulifahamu na kulitambua ni kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. والولاء والبراء أصل عظيم جاءت فيه النصوص الكثيرة. Na kule kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah ni msingi adhimu uliokuja katika nusus nyingi za Quran. Qala Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu. Allah subhanahu wa ta'ala aelekeza maneno haya kwa waumini, na anaposikia Muislamu ya alladhina amanu atege masikio yake vizuri sana, asikilize aambiwa nini na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala, msiwafanye wasiri wenu wandani wenu marafiki wa karibu mpaka mkawa mwawapa siri zenu wasiri wenu. Msiwafanye wasiri wenu watu wasiokuwa katika nyinyi. La tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala, hawatawacha kukufanyeni nyinyi ubaya. Kwa hivyo Allah akatuonya juu ya hili jambo, msiwafanye wasiri wenu wandani wenu wasiokuwa nyinyi. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. Akatuonya pia Allah subhanahu wa ta'ala na kutuambia, enyi mlioamini, msiwafanye mayahudi na manasara kuwa ni marafiki zenu, ni watu wa karibu na nyinyi.
Ba'dhum awliya'u ba'd, wao ni marafiki wao kwa wao. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, na miongoni mwenu mwenye kuwafanya au mwenye kufanya urafiki na wao akawaweka karibu na kuwapenda, basi huyo ni katika wao, yeye ni katika wao. Inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin, hakika Allah hawaongoi watu wenye kudhulumu. Waqala subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya, msiwafanye marafiki wale walioifanyia kejeli na mchezo dini yenu miongoni mwa waliopewa kitabu kabla yenu, Mayahudi na Manasara na makafiri, kafiri wengine. Msiwafanye hawa wote, msiwafanye ni marafiki zenu. Wattaqullaha in kuntum mu'minin, na mumche Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah kama nyinyi kweli ni waumini. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika suratu At-Tauba, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman, enyi mlioamini, msiwachukulie baba zenu na ndugu zenu kuwa marafiki zenu na vipenzi vyenu ikiwa wamependa zaidi ukafiri kuliko imani. Si wamependa ukafiri wakawacha imani, msiwachukulie hawa kuwa ni vipenzi vyenu. Waman yatawallahum minkum faulaika humudh dhalimun, na katika nyinyi atakayewafanya hao ndiyo vipenzi vyake, basi hao ndiyo madhalim. Akaendelea, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum ila akhir al-aya, ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yati Allahu biamri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Kawaita mafasiq wanawatanguliza hawa juu ya Allah na mtume wake. وقال عز وجل قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika suratul Mumtahina aya ya 4, akiwaelekeza maneno haya kwa wale walioamini, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'a, hakika nyinyi mna mfano mzuri kwenu kwa Ibrahim na wale waliokuwa pamoja na yeye. Idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min duni llah, walipowaambia watu wao hakika sisi tumejitenga nanyi, tumejiweka mbali na nyinyi na hayo mnaoyaabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kafarna bikum, tunakukataeni. Wabada bainana wa bainakum al'adawatu walbaghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda, na umekushadhihiri uadui na chuki kati yetu sisi na nyinyi mpaka mtakapomwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, msimshirikishe na chochote. Illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna lak ila akhir al-aya. Qala ash-shaykh wa li'anna muwalata man hadda Allah wa mudaratahu tadullu ala anna ma fi qalbi al-insani min al-iman billahi wa rasulihi dha'if. Kule kuwafanya marafiki na kuwapenda wanaompiga vita Allah na kujipendekeza kwao ni alama ya kuonyesha ndani ya moyo wa mtu yule imani yake ya kumwamini Allah na mtume wake ni dhaifu. Li'annahu laysa min al-aqli an yuhibba al-insanu shay'an huwa aduwwun limahbubihi, haingii katika akili kuwa mtu apende kile ambacho Ni adui kwa yule anayempenda. Lau kama mmoja wetu leo atamuona mtu anayemfanyia uadui babake mzazi, mtu yeyote akamfanyia uadui babako, amtukana, amfanyia hivi, utampenda wewe mtu kweli? Kwa hivyo babako wewe muhimu zaidi kuliko Allah na mtume wake. Waja kumuona mtu ambaye amkosea Mola wake kwa kumfanyia shirki, wal billah, amkosea mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa kutomwamini, kisha juu yake wewe wampenda, utampenda vipi mtu kama huyo? Kwa hiyo hata kwenye akili haingii. Wa muwalatu al-kuffari takunu bimunasaratihim wa muawanatihim ala ma hum alayhi min al-kufri wad-dalal. Ili mtu aambiwe amefanya muwala, amewafanya vipenzi hawa kufar, hili hupatikana kwa kuwanusuru wao juu ya waumini na kuwasaidia katika yale waliokuwa nayo katika ukafiri na upotofu. Huyo ndio ataambiwa awapenda makafiri. Wa muwaddatuhum takunu bifi'li al-asbab allati takunu biha mawaddatuhum, na kule kuwapenda hupatikana kwa kufanya zile sababu za kupatikana mahaba baina yako na wao. Fatajiduhu yawadduhum ay yatlubu wuddahum bikulli tariqin, ukamwona ajipendekeza atakapendwe na wale makafiri kwa kila njia. Wa hadha la shakka yunafi al-imana kullahu au kamalahu, na hili bila shaka huenda likaondoa ile imani yote, ikawa ni kafiri yule mtu aliyadhu billah, au ikampunguzia imani yake pakubwa sana, ikawa imani yake na upungufu. Falwajibu ala almu'mini muadatu man hadda Allah wa rasulahu, kwa hivyo ni wajibu juu ya mu'min kumfanyia uadui yule anayemfanyia uadui na chuki Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, walau kana aqraba qaribin ilayhi, hata akiwa ni mtu wa karibu kiasi gani kwake yeye. Wa bughdhuhu, na ni wajibu kumchukia, walbu'du anhu, na kujiweka mbali naye. Walakin hadha la yamna'u nasihatahu wa da'watahu lilhaqi, lakini hii haikuzuii wewe kumpa nasaha na kumlingania katika haki. Huenda akarudi nyuma akaingia katika haki. Kwa kule kumchukia yeye ni kwa sababu ya ile dini yake potofu, shirki aliyokuwa nayo, kufuru aliyokuwa nayo, lakini hii haikupelekei wewe kuwa huwezi kumlingania kwa njia nzuri, bali mlinganie, waamiliana yeye katika mambo ya kidunia kwa muamala mzuri, maadamu haja kupiga vita katika dini yako. Kwa haya ni mambo muhimu ambayo ni ya wajibu juu ya kila Muislamu kuyajua. Baada ya kueleza haya tuliyoeleza, hasa katika hili jambo la tatu tulilolitaja hapa na alwala walbara, katika watu ambao wameshika bendera leo ulimwenguni kujaribu kuuvunja huu msingi ni ghulatu sufia, akiwemo katika walinganizi wa hili Al-Baghidh Ali al-Jufri. Na klipu utamsikia akisema ana uhibbu al-yahud, klipu maarufu, azungumza Ali al-Jufri bila ya haya na kusema wazi ana uhibbu al-yahud. Lakini alhamdulillah, katika hiki kipindi ambacho Waislamu sasa hivi wapita, huwezi kumwambia Muislamu wapenda Myahudi akakubali sahihi. Kwa hivyo imekuja timing mbaya, wakati Mayahudi wanyanyasa Waislamu Gaza, huku tupata mwingine anayetangaza wazi na kusema ana uhibbu al-yahud. Alhamdulillah, lau kama angelikuwa nsema kipindi kingine labda kungetokea Waislamu wakasema ina neno, wajua amekusudia hivi amekusudia vile. Hata makhurafi wenzake wanamwambia nini, amepigwa rudud. Wacha na watu wa sunna, amepigwa rudud na masufi wenzake. Wazungumza nini wewe? Na uhibbu al-yahud, vile wanaofanya Waislamu Gaza kule, wewe wasema wapenda wale watu wewe. Hasa basi mambo yakamchomekea. Lakini hivi huyu al-Jufri Sababu yake ya kusema kuwa yeye ampenda yule kafiri nini? Yeye wasema mimi simchukii kafiri. Kwa nini nimchukie? Sema kwa sababu ni kiumbe kilichoumbwa na Allah, na Allah akaweka roho katika kile kiumbe. Vipi nitachukia kiumbe alichokiumba Allah akakiweka roho ndani yake? Vipi nitakichukia? Kwa hiyo yeye hachukii mtu, mashallah. Kwa hivyo ile jihadi aliyopigana nao Mtume za sallama dhidi ya mushriki Quraish ilikuwa yopigana, kumbe ilikuwa faa wapende, yani kwa ufahamu huo. Kwa hivyo yeye achukia kufuru ya yule kafir, lakini yule kafiri yeye yuwampenda, sema hivyo. Alafu akizungumza maneno yapigwa mziki, ule mziki ukipigwa nyororo, yani ana uhibbu alyahud, ana uhibbu ana. Basi akizungumza hivi na ule mziki ukipigwa ule, oh, waona wamezungumza mambo maana zungumza. Ndio pale nikauliza, hivi Al-Jufri ampenda Ibilisi? Kumbe maana Ibilisi pia ni kiumbe wa Allah. Aseme mimi nampenda Ibilisi, lakini nachukia vitimbi vyake tu, lakini nampenda sana Ibilisi. Sikujua mimi. Najua hawa jamaa zetu hapa wakereka kweli akitajwa jamaa, oh, atuingilia mashehe zetu. Ni shekhe wako, si wetu. Nyinyi miaka nenda miaka rudi mamdhulumu al-Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, na kila mkimdhulumu na kumzungumza ndio Allah azidi kueneza da'wa aliyoacha, tauhidi yaenea kila mahali. Hawa jamaa mpaka msikiti ukitoa Masjid at-Tauhid wachukia, maanake sisi washirikina. Wa idha dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Waona wafurahi msikiti gani wetu, Masjid Ahmad al-Badawi yule, Masjid Ahmad al-Badawi wali yule. Kumbe jamaa alikuwa hatari swali la kadarini kama chizi, miaka nenda miaka rudi kwa juu ya dari kule, wao wenyewe wataja. Subhanallah, hawa watu sijui akili zao ziko wapi. Yani aweza kutajwa mtu wakana waliyun min awliya illah, kisha sifiwa sifiwa, kisha sema wakana la yusalli ma'a aljamaa abadan, uff lak. Kumbe alikuwa aswali, basi huyo aswali na jamaa. Kuna wengine la yusalli qat, alikuwa aswali qat. Eti hizi katika karamati zake alizokuwa nazo, haswali. Sasa Al-Jufri ameshika bendera yeye ya kuwapenda Mayahudi na kuwapenda kufara, na akakubali kuwa ile mashruu ya Rand iliyotengezwa na Wamarekani kwa ajili ya kuharibu Uislamu, akubali kuwa yeye amekubali kunyoshea mkono wao, kufanya kazi na wao. Hili hafichi, yazungumza wazi wazi. Bali Izairig rafiki yake wa kutoka Sudan asema tumeitwa Congress tena sisi tukae kwa safu ya mbele, hata Waamerika pia wajua sisi Uislamu wetu ndio ule Uislamu wa kati na kati. Ah, kumbe Uislamu wa Amerika Uislamu wa Marekani. Yaani Marekani ndio tuchagulia sisi Uislamu bora ni upi? Marekani adui Islam ndio anayechagua sema huu Uislamu bora kabisa. Sallallahu alaihi wasallam, wallahu almusta'an. Kwa hivyo wakawa yosema maneno kama na shubha anayofuata ni ya kuwa kiumbe kimeumbwa na Allah. Allah aliyewaumba hao asema innahu la yuhibbul kafirin, fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah hawapendi. Allah ndiye anasema maneno, Allah hawapendi wanaokufuru. Wala yarda liibadihi al-kufr, Allah haridhi. La tajidu qauman yu'minuna billahi yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala tuwapeleke wapi? Hawetetea basi. Hili pia ukiambiwa wewe tetea tu. Kuna watu wengine manake bora watetee tu, ni kama wafanye hii dini kama ni mchezo. Maadamu aliyesema ni mtu ambaye mimi namtaka, basi nitamtetea. Na wala hutawaona wakisimama wakiwaambia watu kuwa kile alichokisema fulani ni makosa, haifai kusema vile, bali ni kufur wal iyadhu billah.
Huwezi wewe kusema kuwa wapenda kufar tena kwa majeta na Mayahudi, wakati Allah anakuambia ayyuhalladhina la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd, na yosema ana uhibbu alyahud. Lakini hiyo ndiyo hali ya mtu akiwa afuata hizi khurafat na dini feki feki hizi, hapa ndiyo mwisho wake. Wallahu almusta'an. Kwa hakuna jambo ambalo sasa hivi katika asri tunaoishi lapigiwa vita sana kama huu msingi walwala walbara, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini narejea tena kusema kuwa pamoja na kuwa wapenda kwa ajili ya Allah, wachukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuwa mwadilifu, usimdhulumu kafiri kwa kuwa ni kafiri tu, la. Kwa kama wale vijana nimemwona jamaa zunguka na skirimu, maskini wakampokonya skirimu zake wakazila pale Majengo, kisha wakamwambia ghanima. Ghanima gani? Wevi wevi wa skirimu nyi wevi, mwamwibia mtu mampora bana. Hapa yafanyika. Wakati huo makhawarij walikuwa hawajali shekhe, wafanya vituko sana. La, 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 haimaanishi kuwa unaambiwa mchukie kafiri basi umuibie umdhulumu. La yajuz. Inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altu bainakum muharraman fala tadhalamu. Dhulma ni haram, bali maadamu haja kupiga vita watakikana uishi na yeye kwa wema, na ikiwa ni jirani yako ana haki ya nini? Ya ujirani, umfanyie wema kuwa ni jirani yako, wa hakadha. Kwa hivyo hili jambo lieleweke, mtu asifanye ghuluu ya khawarij wala asifanye la ifrat wala tafrit, tafrit almurji'a, akapita mipaka, awe kati na kati katika aqida ya ahlus-sunnati wal jamaa. Wallahu ta'ala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.